Naweza karudi kwa mada iliyopita kwa Bi Hadija. Bi Hadija alisema kwamba hatuna yani ushughulikiaji, ama naweza kusema kwamba wale wanaume hawajui majukumu yao, kwa sababu tunaona kwamba mimi nikiolewa mke mwenza, mume wangu haniletee chumvi, haniletee sabuni, haniletee chochote. Kwa hiyo hapa cha kufanya mimi nipambane, nibaki peke yangu ili niweze kupata huduma na nani na watoto wangu, kwa sababu waume zetu ama wanaume walio wengi hawajui majukumu yao na wanaoa kwa utashi tu, sio kwamba wanafuata ile dini kwamba wameambiwa waoe kwa vigezo kimoja, viwili, vitatu, fulani kaoa na mimi naoa, hata kama hana uwezo wa kuoa mke wa pili au watatu, anaoa kwa kushindana na mtu. Kwa hiyo fulani kaoa na mimi naoa, lakini sina uwezo wa kuhudumia wake wangapi? Wawili au watatu. Kwa hiyo mimi na watoto sita, anaoa pale mke mwingine. Kwa hiyo kama nilikuwa naletewa kilo 2 nile na wanangu, bila shaka nitakuja kupata kilo 2 kwa siku 3. Ushafahamu? Eh? Kwa hiyo yale matokeo ambayo yanamtokea labda jirani yangu mume alipooa, na mimi nayasoma. Kwa hiyo na wangu akitaka kuoa na kuwa mzito, naweza nafikiria kile kilichopata nani jirani yangu, kwa maana wanaume wingi wakishaoa hawatoi mahitaji kikamilifu. Ule uadilifu walioambiwa waufanye hawautekelezi. Waliambiwa waoe, lakini wafanye nini? Uadilifu. Lakini uadilifu hawana, na uadilifu walioambiwa sio kwamba huku alete mchele na huku mchele. Inawezekana huku akapeleka sembe, huku akapeleka mchele, lakini kwa mujibu wa mahitaji ya ile nyumba, si ndio? Lakini wanaume hilo hawana. Hiyo ndio sababu kubwa wanawake wengi tunakataa kufanyaje kuolewa uke wenza, kwa sababu tunasoma yale mazingira ya wenzetu ambao walifanya hivyo, ingawa na hiyo aliyosema Zai kwamba ya wivu, wengine ni choyo tu, wivu tu kinachowafanya hivyo, lakini kama alivyosema, kuna wengine wanaweza kwa watatu wanne wakashirikiana. Sababu kubwa ni nani? Ni yule mume amewaunganisha kwa pamoja kwamba mimi nimeoa, lakini lengo la kuoa si kufanya mtafaruku, bali ni kujenga familia iliyo nini imara. Kwa hiyo anachokipeleka kule, anachokipeleka huku, anachokipeleka huku vinalingana. Kwa hiyo yale maneno mazuri akiyapeleka huku anamsifia yule kule, na huyu huku akienda anamsifia yule kule kwamba mwenzio anakupenda na huyu mwenzio anakupenda, kwa maana hata wakikutana wale, kila mmoja anakuwa na mapenzi na nani na mwenzio. Kwa hiyo yule mume kusimama imara ndio sababu kubwa ya familia kuungana, lakini mume ukawa una changamoto ama ukawa unayumba na umeoa kwa matashi, ndio inatokezea hiyo kwamba mimi sitaki kuolewa mke mwingine, kwa sababu hata nikiolewa bila shaka baada ya kupunguziwa matatizo naenda ongezewa nini mzigo. Ndio maana unakuta wanawake kama alivyosema, tunajikomboa, tunafanya biashara, sisi tunaenda masokoni, tunaenda kila pahali, hulali, lakini bado maisha yako yanakuwa magumu, kwa sababu kile unachokipata sasa ndio utafute sare za watoto, utafute mabuku ya watoto, utafute kila chakula cha watoto, si ndio? Kila kitu inabidi ukitoe kule. Ndio maana tukasema hata kama ulikuwa una nia ukatafute kishamba ujiimarishe, hupati uwezo, hupati, kwa sababu unachokipata unaendea kwa nani? Watoto. Na sisi wanawake tulivyo, hatuwezi tukasema mie mwanangu hajala simpi kula, hata kama nayo namsubiri babake. Huwezi, ila baba anaweza kusema mama yake anayo 500 sipotoa haina shida. Lakini pale nyuma Bi Hadija alisema kwani mume akileta wali mchele mtupu hatuwezi kumpikia tukamwekea bila samaki? Hata kama wewe pesa yako unayo, tukasema nini, tunajali watoto, lakini watoto sio tatizo. Watoto unao pesa yako, kanunua samaki, pika mchuzi, saizi watoto wako wape wale, yeye mwekee vile vile ulivyo alivyouleta. Wiki unamchosha, atakuletea tu samaki. Kwa sababu gani? Na yeye anataka kile kizuri, si ndio? Watoto shawapa samaki, washakula, na ukiwakuta naambia kanivia jirani wiki tu basi anakaa sawa. Lakini sisi wenyewe wanawake pia saa nyingine tuna imani na hatujawa tayari kujikomboa katika haya matatizo. Cha msingi kama wanaharakati, tukikutana tuzidi kukumbushana sisi na wanawake wengine humo mitaani, tunaenda kuwapa elimu jinsi gani ya kuweza kutunza familia ili tuondokane na huu ukatili, lakini pia kujua haki zetu kama wanawake, lakini pia tujue majukumu yetu kama nani, wanawake na wake. Hayo yangu ndio hayo.
Ila wengine wanasemaje, mke wa pili ndo anayependwa. Kwa hiyo atapooa mwanaume akiongeza mke, wewe wa kwanza leo unakuwa sio kitu.
Ehe, ndio
Huo ndio uadilifu.
Ehe.
Ndio unakuta uadilifu, kwa sababu mke wa mwanzo mimi, wa pili akiolewa yule.
Mi naomba
Kwanza nataka niseme na mimi kidogo.
kidogo naomba kuongezea kitu kidogo tu, nampisha naongeza kitu tu alichosema Bi Hadija kwamba unasema mke wa pili anapendwa.
Yaani
Mimi nitatoa kisa mkasa kidogo tu, tena kwa si jamaa yangu, lakini ni mfanyakazi mwenzangu niseme. Aliishi katika nyumba ya familia kwa muda wa miaka 7, mumewe hana nyumba. Mumewe ni mfanyakazi wa serikali, lakini alikuwa hamiliki nyumba. Kazaa watoto wake wengi tu katika nyumba ya familia. Wamepambana, kamiliki nyumba yake yule bwana, hajaitengeneza chochote, kaiezeka tu hiyo tu wanaita msauzi. Ni nzuri ile nyumba, lakini ndani hamna saruji, hamna milango, wamevuta umeme, ameweka mita nje, kwamba hata waya mdogo haujaingia ndani, mita tu imefika nje. Sasa mwanamke ndo ashaajiriwa yule, kapata pesa zake milioni 1, kampa yule bwana afanye fitting ndani, ule waya afanye nini, autie ndani, kwa sababu kashachoka kukaa kwenye kibatani. Anaona hatili umeme, hatili umeme, mabadiliko ndani. Kumbe yule bwana ile milioni kenda kaionea. Shanifahamu. Kamchanganya akili, yani hata akija kazini hafanyi kazi pasavyo, anasema njia nzima kama mgonjwa wake. Kachanganyikiwa kabisa yule mwanamke. Sasa yule bwana alichokifanya siku kwamba kaenda kaoa na uwezo yule mwanamke, kwa kuwa yeye alikuwa anafanya kazi, mwisho wa mwezi ananunua mchele wa Mbeya, huko kwetu tunaita hivyo, gunia nzima, ananunua viungo vya mchuzi. Sasa yule bwana alichohisi yeye pale kashapata nini? Msaada, pesa zake akazitumie kwengine. Sasa mambo yamebadilika, mwanamke naye ndo sasa hivi kaamka, pesa zake kenda benki kazichukulia mkopo, kanunua kiwanja, hanunui chochote ndani, naye sasa hivi kawa hanunui chochote. Pesa yake akiamua kula kizuri, akija zake kazini ndo ananunua anakula na wanaye, kwa sababu watoto wote kundi lote analichukua kazini, na masafa makubwa kutoka barabarani mpaka kuingia kazini. Lakini watoto wale hawapelekwi shule za karibu na yule bwana akawalipia, wanafuata mama yao huko, ndo siku hiyo atakula vizuri. Akienda kulala zamu ndo anapika kizuri anakula. Sasa bwana karudi chini, yule mwanamke alomuoa kule alitegemea akija pale naye atakula vizuri, kashakimbia karudi sasa, kabaki kwa mkewe. Na si kwa kwamba kaoa labda matamanio, ana nguvu nyingi, kashakuta dawa za kuongeza nguvu za kiume katika mfuko wa mume wake, hazijui. Kenda zake hospitali, kamuuliza dokta, hichi nini? Ah, nyie msipende kusachi mifuko ya waume zenu. Hebu niambie, nisaidie mimi, hichi nimekikuta kwa ndugu yangu tu. Akaambia hizo dawa za kuongeza nguvu za kiume, kwamba yule bwana si kama kaoa labda ana nguvu nyingi, shanifahamu kote kwa kote tutembee, si kama kaoa kama nini, ana nguvu nyingi, kwamba ule mke wake amtosheleze. Asema mimi wangu mwenyewe hanitoshi, na kwamba hanitoshi, kaoa sasa hivi ana wasiwasi, nikitoka nikienda stationery tu kanifuata, anahisi labda kwamba nitaenda kutoshelezwa sehemu nyingine, na kaoa sasa hivi kazidi kuwa hanitoshi, kazidi kuwa vipi, hanitoshi. Sasa ile aibu inafichika kwamba akija kwako huko utasema vipi? Kashamalizwa, kashachakachuliwa alikotoka lalala. Akija huku nipe, ah, nimechoka. Unaona mwenzangu kashamchakachua mpaka ananunua vidonge.
Subhanallah.
Tuendelee.
Nataka kuchangia pointi kama mbili kuhusiana na dada yule, dada Zuena Zainab. Haya, kwa nini tunakataa wanawake waume zetu kuoa? Tunakataa kwa sababu mimi kama mimi ninachokiona, tunahofia baadhi ya imani potofu zile za kishirikina. Kuna baadhi ya wanawake wanapoolewa mke wa pili au watatu mpaka wanne, baadhi ya wanawake walioolewa wanakuwa na mambo ya kishirikina. Mwanamume alipokuwa hajaoa alikuwa kwako wewe yuko ngangari, aliona Bi Hadija nataka nitukane, lakini situkani, bali tunafahamishana, ni mama zangu, sikupatani hata kwa nini. Wakati hajaoa yule bwana ambaye ni mume wako, ilikuwa jongoo anapanda mtungi vizuri tu, wala haanguki. Lakini baada ya kuwa Mwanamme kaoa mke mwingine, iwe wa pili awe wa tatu awe wa nne, tayari jongoo akija kwako hapandi mtungi, anaporomoka. Akitoka kwako jongoo yule yule anaenda kuupanda mtungi wa mwenzio. Kati yenu wanawake wanne mlioolewa, mmoja au wawili au na zaidi, mnakuwa mna shida au tunakuwa tuna shida kwa yule mume, tunasababisha kufanya mauzauza mpaka mwanamme tunamkoroga, anakuwa na yeye hajielewi. Kwa hiyo hii ni sababu inayotufanya wanawake tuogope waume zetu kutuolea mke zaidi ya mwingine. Hiyo pointi yangu ya mwanzo. Pointi ya pili inayotusababisha tuogope kina mama kuolewa mke wa pili, baadhi ya wanaume, sasa narudi kwa wanaume, wanakuwa wana ila chafu. Akitoka kwa Bizuhura huku anaenda kunipakazia maovu kwa mke yule mpya aliyemuoa. Hata kama tulikaa miaka mingi huko nyuma tumefanya mazuri mengi, alikuwa pengine anaridhika na kukusifia, anakusifia, lakini kwa vile kapata kipya kinyemi, anaenda kumwambia yule mke mpya, hana lolote huko kucheza kwenyewe hajui, hatutukani, tunaambizana. Shanifahamu. Sasa narudi kwa Damwa Juma, kile alichokisema kuwa ikiwa kule mume kenda kukusifia kwa mazuri, roho yako itakuwa burudani, utaridhika. Mume afanye nini? Kwa sababu atapoenda kukusifia kwa mazuri, akija na huku kwa mke mwingine anamsifia yule kwa mazuri ambayo anakujengeni wewe na yule mke mwingine aliyemuoa, anakujengeni muwe vipi? Muwe kitu kimoja, ili mufahamiane, mushirikiane katika malezi ya watoto, mushirikiane katika kumlea mume wenu, maana mume pale tunamlea akienda kule analelewa kwa mke mdogo, akija huku analelewa kwa mke mkubwa. Lakini je, ikiwa wewe mume ukienda kwa mke mkubwa unaenda kuzisema sifa mbaya za mke yule kule mdogo, ukija kwa mke huyu huku nako unakuja kuzisema sifa mbaya za mke yule, hata kama anayokufanyia ni mazuri, lakini kwa vile watu wanasema unatafuta kiki uonekane kuwa yule wa mwanzo si lolote si chochote, huwa unafanya nini? Unamponda yule wa mwanzo. Hayo huwa hatukubaliani nayo. Mimi mwenyewe binafsi, kama itakuwa ndo hivyo anavyonifanyia mume wangu, roho yangu haitoridhika hata siku moja kusikia kuwa mume wangu kaenda kuniolea mke wa pili. Nitaridhika kwa vile ndo sheria ishasema, lakini ili niridhike, hata kama nafsi itaumia, nitaridhika. Shanifahamu? Hata kama nafsi, kwa sababu kuolewa ukewenza usikie kwa mwenzio tu, usisikie umekufika. Shanifahamu? Panataka moyo, panataka na ujasiri na uchamungu wa hali ya juu. Kwa siku mbili za mwanzo lazima tu tumbo litachorora, utaenda chooni zaidi ya mara mbili. Shanifahamu? Kwa hiyo wayafanye haya waume zetu, wasio wanatoa aibu za mke mdogo, huyu mke mkubwa kwenda kutupelekea kwa mke yule kule mpya, inakuwa ni kudhalilisha. Ni huo udhalilishaji tunaosema ndo wanaokuwa wanaufanya. Hizo ni pointi mbili. Halafu kwenye kutoa ushauri kwa haya tuliyozungumza hapa, ninachotaka mimi kuwaomba wanawake wenzangu tuliokaa hapa na wengine zaidi na zaidi, tunapokuwa tunaamua kukomaa kuishi na mume ambaye hata kama anatutesa anatufanya nini kwa ajili ya kulea watoto wetu, na tukae naye, lakini tukiamua tumeshindwa, tabia zake tumezichosha, hakuna aliyeambiwa hala hala, maana maudhi mengine yanakera. Mimi kama mimi darasa mnatoa mnafanya, lakini mimi kama mimi wallahi lazimu yatakaponishinda naona nitashindwa, kwa sababu ule nani yule rais wetu aliondoka alisema uvumilivu una mwisho wake. Dr. Shein Shanifahamu, uvumilivu una mwisho wake. Hakuna jambo utakalovumilia mwisho wa siku ukavumilia na kuvumilia tu unashindwa. Sasa tukishindwa, hatuna uwezo wa kuwalea watoto wetu, ni mzigo mkubwa kusema ukweli. Ukiondoka kwenye familia una watoto watano wote ukawachukua, lakini je, na tunapowawacha kwa baba yao, kama si baba mwelewa, wako baadhi ya baba wanaachiwa watoto wao, na mfano nao wanawalea vizuri, tena wanawasimamia, wanasoma kulikoni pengine alipokuwepo mama mzazi. Lakini kuna baadhi ya baba unapowaachia watoto, jua umetelekeza kizazi chako. Ushahidi ninao, sitaki kumtaja mtu, shanifahamu. Mnapogombana na mume, anapoondoka mume yule ambaye kakuoa, kizazi chake kaachiwa, mambo yote unayamaliza kupitia mtoto au watoto wa mume. Kwa upande wa mama, Umechukua nundu zako, umeenda zako nazo kwa mume mwingine aliyekuoa. Unapofika kule, yule mume aliyekuoa, mimi nakuwa nasema anakuwa anajilipa pesa yake ya sembe anayokulisha mama mzazi na watoto wako kwa kuwalawiti watoto. Uongo? Watoto wako umetoka nao kwa baba yao, umeenda nao huko, yule hawalishwi na baba yao, anayehangaika kulisha ni shanifahamu. Kwa hiyo yanapotokea yale matendo ya udhalilishaji, mimi kama mimi huwa nasema yule baba anajilipa kutokana na zile huduma anazowahudumia wale watoto, shanifahamu, anakuwa yeye ndo anafanya yale matendo yaliyokuwa nini. Lakini pia tukiamua yote hayo, tumewacha watoto, ujue tutawasababishia vitendo vya udhalilishaji. Tukija huko kwa mume mwingine pia vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo sisi kama wanawake tukomae, wengine alhamdulillah, ndo kama hivyo tunavyosema tunajituma. Kwa nini kila unachojituma, kuna wanawake vile wanataka kukomaa na watoto wao ni ngumu, inauma, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba matamanio tunayo, wanakuwa wanakaa watu hawaolewi, sio kama hawataki, namalizia, sio kama hawataki kuolewa, wanachokifikiria nishaachwa na wanangu, atakaponioa yule bwana ataniletea yale ya udhalilishaji. Pengine aliacha watoto wake wana miaka 13, anakomaa nao, anajisogeza sogeza nao, anaumizwa. Ndo watu wazima wanakuwa wanasema jamani, hiyo sijui kama itakuwa nini, na hiari nijichapue maji ya moto, lakini nifanye nini? Sitaki kuolewa. Sio kama hawataki kuolewa, tunapitia magumu kwa ajili ya kulea watoto wetu. Shanifahamu? Hicho ndo kinachokuwa kina na watoto wanapokuwa washachuchuka washajielewa, mama yule utafuta mume na yeye akamuoa, kwa sababu ni sehemu ya matamanio. Kama uko mzima uko ngangari, lazima kile kitu utakihitaji. Kwa hiyo ndo hivyo, tujitahidini. Mifano tunayo, tusiwawache watoto moja kwa moja. Tukiwawacha watoto wanakuwa wanapata mitihani, wanachapuliwa bakora kupita kiasi, pia na mengi mengineyo. Mtoto anasimamishwa ugonjwani, anasimamishwa pale, baba yako ukimwambia hivi anakuwa anamwambia mimi sikufanyi wema kila ninavyokufanyia. Kwa hiyo utamsubiri mpaka aje. Kwa jicho langu hili, shanifahamu. Kwa hiyo hayo mengine rejesha pembeni kidogo, lakini pia watu wanalalamika, bora niache, lakini hicho ni kitu ambacho nimekishuhudia mimi mwenyewe.
Haya, mimi naongea moja tu la mwisho, sema.